Hey, Theo bana, mambo.
Poa.
Umesimama peke yako?
Manzee, nimeboeka boeka na reflect kuhusu life.
Unafikiria nini? My dear, mama, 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 do you know that form 4 wamemaliza exam?
Oh,
Wamemaliza exam. Najua hata huna habari kwa sababu umesimama hapo unafikiria tu zako na maisha.
mi nilikuwa nafikiria story na CBC.
Wewe, form 4 wamemaliza exam na unajua wanatoka huku nje.
Ni hii wiki ama ni lini? Ama ni last week?
I think wamemaliza last week. Eh?
Last week.
Eh, wamemaliza.
Oh.
Na wacha nikwambie wanatoka huku nje. Eh, huko ndani walikuwa ni kama prison ama tuseme ni kama they were provide, yani walikuwa wana provide everything.
Kila kitu walikuwa nao.
Kila kitu walikuwa wanapata. Na ujue wanatoka huku nje, huku nje ni shamba la mawe, na ujue huku kumekauka.
Lakini life ya high school
Huh?
ni kama wajui.
Na wengi wao ni ma teenagers ndio wamemaliza form 4.
Inabidi tuwachanue.
Na imagine kutoka huku nje wanaenda kumeet mazuri na watameet mabaya.
Tuwachanue. Definitely yes.
So mimi imagine I just want to advise them, how do they control ama wata handle aje situation huku nje?
The thing, ukweli ni kwamba mwanzo, acha tuanzie hapa. Wamezoea, wanaamushwa asubuhi, kengele, there's no more bell. Jioni, ikifika break time wanaingia class, wanakuja, kuna break, long break, kuna chai.
Imagine.
Ikimaliza hapo kuna wanaingia class kidogo, wanarudi lunch, kurudi hapo ni kuoga, kumaliza kuingia games, kuogaoga nini na kuprepare na kuingia kulala, break supper na kulala.
Hata before ingie walale, ukumbuke wengine wao wazazi wao wana visit hizo ma Saturdays, na mzazi akikuvisit lazima kuna kitu anabeba, Na anakuletea.
Yes, kuna mavisiting, mapochopocho.
Na wakiwa pale kwa dom, ujue mtu before enda lazima enda alambe kitu ama aonje kitu kizuri kenye aliletewa na mzazi.
Yes, exactly. Exactly. So
My dear, saizi wamemaliza, ni huku nje, mzazi hatakupatia hiyo kila kitu.
maybe tuambie hivi, tuwachanue tu kuliko
Wacha tu tuwachanue.
huku nje. Tukikuja nje, number one, hakuna mtu atakuwa anakupatia do.
Exactly.
Ile pocket money ulikuwa na mpaka kuna wengine wanapikia mzee wa ukora. Eti wanataka, eti wametuambia tununue dichotomous key.
Mtu anasema kuna
Kuna wenye wanasema eti wanasema dichotomous key wanataka shuleni.
baiko
Hiyo key wanasema ni pesa ngapi?
ati dadi wamesema ati tunafaa tununue binomial nomenclature.
Tao 5. Binomial nomenclature. Saa hizo
Na ni thao 5.
ni tao 5.
Mzazi juu ajui binomial nomenclature atatuma thao 5.
Nomenclature ni nini? Exactly.
Na huu si utakuwa umefaulu ukiwa huko ndani unatumia, una take advantage.
Haya, amefaulu. So saa hizi hakuna excuse.
Hakuna binomial nomenclature huku nje, kumekati, yani kumekauka na kumesoteka.
Hakuna, ni noma. So inabidi kama boy child, especially the boy child. Boy child akitoka pale nje, come out na aone kama kuna kibarua, hata kama ni mjengo, ingia fanya. Because hata sabuni alikuwa anapewa sabuni kwenda nao shule.
Alikuwa anapewa kila kitu huko, unaweza enda tunapea ule girlfriend wako wa another school.
So sasa saa hii
Huku nje saa hakuna mzazi atakupea.
hakuna mzazi kukupatia, number one. Number two, kuna mtandao.
Kuna mtandao.
Kuna TikTok, kuna Facebook, kuna nini. Bro, hiyo hawa se wenye wanasimama hapo wanakupigia sijui eti niko na eti wamevaa kofia hivi kombo, wamekuja wayoyo, amevaa ma bling bling, amevaa na manini.
Huku nje. Wale wanaitwa mayoyo na ukora mwingi.
Hiyo ni uongo yote.
Na kukiwa kugumu, life ikiwa ngumu, how do you handle the situation?
Hiyo ni uongo.
You as a man, you as a young teenager, how do you handle the situation outside here?
Yeah.
Utahandle aje? Utawezaje kusaidia huyo girlfriend wako mwenye ulikuwa ukimsaidia ukiwa high school, unadanganya mzazi? Huku nje utamsaidia aje?
By the way. Kuna hiyo pia mzazi amezoea kupiga mzazi thao 5, anachukua thao 2 anapatia demu yake holiday ikifika.
Anapea demu yake holiday ndio aendelee kumpenda zaidi.
Saa hizi hakuna hiyo story. Kama ni holiday, kama ni msichana amekuja na nini, demu yako, inafaa uende mjengo na ununulie demu yako kitu inafaa unataka kumnunulia.
Itaweza affect emotionally, itawa affect emotionally.
Amekuitisha.
Utakuwa na some health issues kivyako tu just because unafikiria, now that I'm outside, hakuna bwana do huku nje, sasa nitafanya aje?
Just wakwe.
Nimezoea kupewa ya free, nitafanya aje ndio niweze kusaidia huyu demu yangu? Sitaki aniwache, nampenda, utafanya aje? Boy, how do you handle that? Huh? You as a young teenager, utahandle aje? You are still young. Huh? Mental health itakuaffect kivyako. Huh? You need to be very wise. Sometimes you as a young teenager, how do you do that? Hmm? Okay. Kama So, during this time, I just want to invite one of my good friend and a very close friend to me that will have to answer that and tell you how you can handle that. Okay, how are you?
Very fine.
Uko fine, yenyewe unaonekana fine.
Kama kawaida.
And I can see you are so happy. So, as young teenagers outside there, wamaliza form 4, ujua wamedanganya wazazi mara mingi wakiwa huko ndani, wako huku nje now.
Ah, always, always.
How do they handle the situation outside here before you wamalize psychological, before waangamie na kuingia kwa wizi ama kufanya nini? Wanafaa wafanye aje ndo wa tackle issues huku nje?
The first thing, avoid peer pressure. Hiyo sasa ni 100% hapa nje. Acha ile ulikuwa unabuliwa pale nje, unaambiwa jaza jaza giza kwa mtungi. Ah, ah. Hapo unajaza maisha.
Hapa ni kujaza maisha.
Ni kujaza maisha. So number one, avoid peer pressure. Number two, like Theo puts it, unajua anatupatianga in numbers, in order. Number two, be focused. Jua what you want. Just take it easy. Ngojea results zako. Zikitoka, usiwache hiyo ndio ikuwe determinant yako ya life. Ati sasa juu ulipata C plus na ulikuwa una expect upate ni A. A ndio inakuwa ya juu sana.
It's just a first stage. Hiyo stage nyingine unaenda.
Sasa juu umepata hiyo unasema, "Woi, I'm a failure. I can't go to any school. I can't be a medic." Who said? Anza na hapo chini, enda ufanye ki certificate.
Yeah.
Pambana na hiyo certificate, enda ukipanda, enda ukipanda. Na siri yenye watu ambiwangwi, kawaida kwa companies, they prefer hiring mtu alianza certificate. Kwa hiyo msee ako na foundation better than mtu aliamuka akaanza tu degree.
Na hiyo experience zaidi.
Certificate is much more informed, much more ako na education more. Sijui nitaiweka aje.
Yeah.
So never give up because of your results. Wait for them. Na pia if you get to pass, usipe wazazi wako pressure. Juu kuna mtu anaweza kwambata hiyo A, but the parents are not even able to afford a good school like Nairobi University because it needs a lot of funds. Don't give your parents pressure. Uende ufanye suicide ati niko na depression, niko na A na siwezi enda shule. Who said? Enda hizo technical, chapa shughuli. God akikubless uweze kupata job ya maana. Sasa jipeleke hiyo university unatamani and you will still make it. Yeah.
Yes. So, some of them hawa ni wadogo ujue, na wako na ule tuadole tumeingia na tunaendelea kuingia kwa damu kwa hizo inapita kwa veins.
Ehe. Tunaendelea tuingii kabisa.
Sasa you now that you have that adole, you had a girlfriend from another school na ulikuwa unaibia kamzae, unamuibia kado hivi, unapea ka dem kako.
Wa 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 wa.
Sasa saizi umetoka huku nje, mzae utamdanganya ya ashaona life inakaje huku nje, hautamdanganya. So utahandle aje hiyo issue as a teenager? Atahandle aje hiyo issue now sasa?
Tuache tu kukua waongo. In this is reality.
Yeah, first of all.
Once umemaliza secondary, 90% amuendeleangi na hiyo relationship because kila mtu ameenda different lives. Kuna si ulikuwa na date na yeye juu mlikuwa shule moja everything. Sasa yeye amerudi Lokichogio na wewe ukarudi Kathonzweni, mtapatania wapi? Na labda hata simu hujabaiwa bado, ama kama simu iko hiyo credit ni problem.
Ni ngumu.
Ameenda akapatana na crush mwingine ameiva, brown skin, tall, black and handsome, akampenda more. Already hiyo relationship isha cut.
Na huwa anampeanga kakitu, ishaisha na hivyo.
So hakuna kitu tunasema tutaweza kumuinvestia, that's a lie. Si rahisi, maybe wale wanaishi mtaa moja ndio maybe watakuwa na hiyo, but bado hiyo love inaweza isha, you move on.
Yeah, love, yes, love inaweza isha, na unajua boy anaweza kuwa affected emotionally.
That is if he had alikuwa ameweka self attention hapo
Already attention alikuwa ameweka yani everything, kila kitu hapo.
yake hapo.
Unajua itamuaffect now that the lady already maybe ashapata mtu msee mwenye anamhudumia vizuri huko nje na anakuona this one is still young.
Hiyo lazima. Why does lakini wewe unatuonea, why does it have to be the lady ndo ame move on?
Of course anaweza.
So also these men see a lot, the men also see a lot,
Unajua for them huwa wanapenda na wakipenda wanaangalianga wanapenda nini.
but they test a lot.
Unajua saa for them they are still young, na hiyo kitu yenye imewaingia kwa akili huanga itoke haraka.
Why? Relax, unajua unatetea wanaume, ninakujua. So wacha nikuje leo nitetee wanawake. Why are you not putting the fact that hata mwizi anapendanga bibi yake 100%? Mwizi anapenda bibi yake, a real mwizi anapenda bibi yake na hawezi fanya kitu, but akiona kile kimutu pale atamchezea apate kenye anataka na aende. Why are you not talking of that fact that they are also wasting our time?
But inakuanga tu the situation of that time peke yake.
Okay.
Ikishaisha ni hivyo.
But anapenda bado ule bibi.
Ne bado atarudi kwa mke wake tu, hawezi toka huko. But akiwa treated vibaya huko, obviously lazima ataona, ah, mimi kwenda wacha nijibambe kidogo, kila kitu ishe kwa akili, yani nitulize akili, then I get back na nitulie.
Wacha nijibambe. Exactly. So yes, that is why it brings the point to these Form 4 leavers out there.
Inakuanga hivyo.
Once you come out here, just know life is not your option. And you are not the one to choose everything that happens out here. Unaweza kuwa ulipenda kale kasichana manze, ulisacrifice break zako zote, pocket money zote, but hakuna dowry ulitoa.
Hakuna
Hakuna life insurance ulitoa kwa hiyo dem ndio ukuwe guaranteed utamuoa.
Na hakuna agreement yenye ilifanyika between the parents.
So take it easy, accept.
Ukae ukijua hivyo, it was just between your useless mind na a very young, ile kaakili yako kadogo ndo kamekuwa kakiku control.
Exactly. So imagine. Yes. So take it easy. Jijenge kwanza, kuwa mwanaume shujaa, tafuta kazi, tafuta kosi ya maana, fanya. Kama kosa ifanyiki, ingia technical. Tafuta tu kitu itakufanya ukuwe na papers, ujue how to survive in this life. Then later, wacha relationship ikuje on the way.
Yeah, kwa sababu kuna wengi wazuri, unafaa ujue kitu kama hiyo.
Usifocus sana hapo.
Na you as a young form 4 leaver, umetoka form 4 umekuja sasa, mzazi alikuwa anahangaika anang'ang'ana, ulikuwa ukiitisha kitu anang'ang'ana venye anaweza akusaidie ama akutumie hiyo pesa yenye ulikuwa unataka, but now that umefika home, Mzazi ana hiyo pesa hiyo time.
Yeah.
Sasa ukae uangalie sasa situation ya home inakaaje. Now you are the one to change that situation. You are the one to now to think and see how am I going to do to help these parents of mine, ndawasaidia aje, at least ni watu kwa situation wako saizi.
Yeah. Correct.
Kama akili yako inaweza kuwa inafikiria vizuri, think of something that might change the life of your parents ama life yako we mwenyewe. It has been your host here, Liz, always Men Mental Health. Welcome again to the next video. Bye.